Naitwa Margaret, natokea Madale. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi, lakini leo nitaongelea mambo mawili makubwa.
Sawa.
Kwanza kabisa, mimi nilikuwa na hasira zilizopitiliza. Yaani nilikuwa na blast watu, siogopi wewe ni bosi, wewe ni nani. Sasa hiyo ikanipelekea mpaka nikawa napata shida mpaka kwenye ndoa. Yaani mume wangu akawa nielewi kitu kidogo, yani naweza nikalipuka kama bomu. Kwa hiyo ikawa ni hali ambayo inanisumbua, nikawa naingia kwenye matatizo sana kazini, kwenye ndoa. So nikawa yani nilivyokuja hapa siku ya kwanza kabisa, baba uliniita ukaniambia nateswa na roho ya uchungu na kutokusamehe.
My God.
Ukaniambia nipige magoti hapo, nitaje watu wote ambao nimewashikilia niwasamehe. Na kuanzia siku hiyo sijawahi kuwa na uchungu tena.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako.
Namshukuru Mungu, pamoja na kesi nilizokuwa nazo ofisini nilibadilika ghafla, nikaanza kuomba. Mimi nilikuwa nakunywa pombe. Yaani ikifika Ijumaa natafuta marafiki zangu tunaenda kumwagilia moyo. Lakini sasa hivi ikifika Ijumaa mpaka mimi natoka kazini saa 11. Nikitoka saa 11 mpaka nifike huku saa nyingine foleni naweza nichelewe. Lakini namuomba ruhusa bosi, napata kibali kabisa bila kipingamizi chochote na kuja kanisani. Nimemwona Mungu akinihudumia kwa namna ya ajabu sana sana. Lakini ushuhuda mkubwa kabisa ambao namshukuru sana Mungu. Mimi nimekaa kwenye kazi yangu kwa miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 7 tuseme.
Aha.
Juzi nimepandishwa cheo.
Simama mpigie Yesu makofi ya heshima. Kuna mambo Yesu anataka uyafanye ili na yeye afanye kwenye maisha yako. Mpe maisha yako.
Give Jesus your life.
Jitoe kwake.
Give yourself to Jesus.
Achana na haya maisha ya dunia unayoyafuata.
Forget about the life of the world.
Na leo kuna wimbo tutauimba hapa.
We will song today.
Nataka nikwambie neno moja.
I won't tell you one word.
Kuna vitu Mungu anakungoja uamue kuvifanya.
There are things God is waiting for you to decide to do them.
Utakapoamua na kudhamiria, atatokea na atakusaidia.
When you make decision intentionally, God will appear to you and help you.